Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, salatu wassalam ala rasulillah. Ndugu zangu, bado tunaendelea kupokea maswali yenu mbalimbali kuhusiana na mambo yanayohusiana na funga zetu, na baada ya muhadhara wa kina mama tumepokea swali hapa ambalo tumeona ni muhimu tulipe muda wa kulijibu. Mama anauliza, au dada yetu, kwamba yeye ana hamu sana masiku 10 ya mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhan ambayo yana fadhila nyingi sana ndani yake, ikiwemo swala la Lailatul Qadr, aweze kuyapata masiku haya akiwa amefunga na anafanya ibada mbalimbali. Lakini miaka iliyopita kila ikifika masiku haya anajikuta kwamba anakatisha kwa kuingia katika masiku yake. Sasa anauliza, je, anaweza akatumia vidonge vya kuzuia kuingia katika hedhi kwa lengo la kupata fadhila zinazopatikana ndani ya masiku haya 10? Hili ni swala zito na mtambuka, na wanachuoni wa Kiislamu wamelizungumzia kwa mapana na marefu. Kundi la wanachuoni wa Kiislamu wanaona kwamba mwanamke kuingia katika ada zake ni ibada. Kwa hiyo anapokuwa yupo katika mwezi wa Ramadhani akaingia katika ada zake, anatakiwa asifunge, asiswali na asishike msahafu. Hiyo ni ibada na Allah Subhanahu wa Ta'ala atamlipa kwa nia yake. Kwa hiyo vivyo hivyo atakapoingia katika masiku 10 ya mwisho ambaye ni masiku bora ndani ya mwezi wa Ramadhani, kama amemkuta akiwa katika ada yake, basi ina maana kwamba hiyo ni ruhusa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa na atamlipa kutokana na nia yake. Lakini baadhi ya wanachuoni wengi vile vile wamejuzisha kwamba mwanamke anaweza akatumia vidonge au dawa za kuzuia kuingia katika siku zake kwa lengo la kupata fadhila za masiku haya 10 bora ya mwezi wa Ramadhani yaliyobaki. Lakini nao wakaweka sharti la kwanza, ni lazima dawa zile watakazozitumia zisiwe na madhara katika mwili wake. Kwa hiyo ni lazima wapate ushauri kutoka kwa daktari ambaye ni daktari bingwa wa masuala hayo ya kina mama, na akamthibitishia kwamba ukitumia dawa hizi haitakuwa na madhara yoyote katika mwili wako. Pale hawa wanachuoni wanasema anaruhusiwa kwa lengo la kuweza kupata fadhila ya masiku haya 10 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo ndugu yangu mwanamke wa Kiislamu ambaye umeuliza swali hili na wanawake wote ambao wanatufuatilia katika mihadhara yetu mbalimbali, hayo ndio majibu ya wanachuoni wetu wa Kiislamu. Ukiona utumie ruhusa yako kama mwanamke, itumie. Lakini ukiona kwamba unataka upate zile fadhila kwa kutumia vidonge ambavyo havina madhara na wewe, basi vile vile ruhusa umepewa utumie ili upate fadhila za masiku 10 ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Allahu a'lam.